A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una ya dhal jalali wal ikram innaka ala kulli shay'in qadir. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo tutaangalia kuhusiana na tabia njema ambavyo zinaathiri katika malezi ya Kiislamu kwa ujumla na ambavyo zinaathiri pia katika masuala ya elimu na vile vile, na zitakapokosekana tabia njema, wale watu ambao wanatoa miongozo, basi huenda kukawa kuna athari hata katika wale wanaoongozwa zikaonekana. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqaulihi baada a'udhu billahi minash shaitani rajim wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe ni mwenye tabia za hali ya juu kabisa, mwenye tabia bora kulikoni yoyote, yani ni mwenye tabia katika viumbe zenye kupitiliza. Baada ya kusifiwa sallallahu alayhi wasallama kwa tabia njema na kwa ubora sifa zake, Allah subhanahu wa ta'ala akasema tena, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika unacho nyinyi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kigezo chema. Kigezo kinatokana na nini? Kigezo cha Mtume, sisi tunatakiwa tumfuate Mtume kutokana na matendo yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi nimeletwa kwa ajili ya kutimiza tabia njema. Lakini vile vile akasema, innama bu'ithtu mualliman, mimi nimeletwa hali ya kuwa ni mfundishaji, hali ya kuwa ni mwalimu. Mpaka kufikia daraja Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ni mwalimu ni kwamba tayari alishakamilisha vigezo vya kwamba awe mwalimu. Bil asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, katika zama zetu hizi wapo wengi ambao ni walimu, ambao wanajiita ni walimu, ambao wanajiita ni mashehe, ambao wanajiita ni viongozi mbalimbali na wanatoa miongozo, lakini wao hawajajipamba na kitu katika tabia njema, au kwamba anatoa mwongozo wa kitu fulani lakini yeye hafanyi, au anakataza kitu fulani wakati huo huo yeye anakifanya. Bimaana kwamba anachokisema kiko mkono wa kulia, yeye yuko mkono wa kushoto. Tuje tuangalie katika abiati hizi za leo ambazo tutakwenda nazo. Hizi abiati tukizifuata na ni kama nasaha ambazo anapewa mtu ambaye anachukua dhamana kwamba ni mwalimu, ajitahidi kujipamba na tabia njema na ajitahidi kwanza kujielimisha yeye nafsi yake au kujielimisha yeye mwenyewe na kujikataza na uovu kabla ya kumkataza mwingine. Atakapofanya hivi ni kwamba tayari watu wataanza kuona athari katika matendo yake kabla ya maneno yake. Bimaana ataanza kuwafundisha watu kupitia vitendo kabla ya kuzungumza kitu, na itakuwa ni rahisi kabisa pale atakapozungumza jambo ambalo analifanya au atakapokataza kitu ambacho yeye hakifanyi, basi watu inakuwa ni rahisi kuathirika na maneno yake. Nasema mshairi ambaye ni Abul Aswad ad-Duali, ya ayuha ar-rajulu al-muallimu ghayrahu, ewe kijana, ewe mtu ambaye unawafundisha wengine, ewe mtu ambaye ni mwalimu kwa wengine, halla linafsika kana dha ta'lim, hivi tayari nafsi yako ishapata mafunzo? Hivi wewe tayari kushajifunza? Tasifu dawaa lidhisiqami wa dhidhana kaima yasiha bihi wa anta saqim, unatoa dozi kwa wagonjwa na wenye matatizo mbalimbali katika maradhi ili wapate kupona, lakini wewe mwenyewe ni mgonjwa. Wanaraka tuslihu birrashadi uqulana abadan wa anta min arrashadi adimu, tunakuona unatuongoza au unaziongoza akili zetu kwenda kwenye uongofu, lakini cha kusikitisha, wa anta min arrashadi adimu, wewe mwenyewe kwenye uongofu uko mbali, yani wewe mwenyewe uko mbali na uongofu. Ibda binafsika fanhaha an ghayyiha, anza na nafsi yako, anza na nafsi yako ikataze kutokana na uovu wake. Fa idha intahat anhu fa anta hakimu, itakapokoma nafsi yako, utakapoweza kujidhibiti wewe kutokana na maovu na utakapoweza kujilazimisha wewe kufanya kheri ambazo unawaamrisha watu wengine wafanye, fa anta hakimu, bimaana anta kathiru alhikma, bimaana ni mwenye hikma za hali ya juu kiasi ambacho kwamba unaweza kukiweka kitu katika pahala pake, na unaweza ukawa ni mtu ambaye ni wa kutegemewa. Akaendelea kusema la tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu, usikataze jambo halafu wewe ukaleta mfano wa hilo au ukaleta kama hilo au zaidi ya hilo. Arun alaika idha fa'alta adhim, ni aibu kubwa kwako wewe utakapofanya jambo ambalo unalikataza, au ni aibu kubwa utakapoamrisha jambo ambalo wewe mwenyewe hulifanyi. Wewe kama ni baba unataka watoto wako waswali, anza kuswali wewe. Wewe kama ni mwalimu unataka watoto wako wawe na tabia njema, anza kujipamba na tabia njema wewe. Ala sabili mithali, leo utamkuta mwalimu anavaa nguo zisizoeleweka, kama ni mwalimu wa kike vile vile. Wakati huo akiingia darasani anawalazimisha wanafunzi wavae mavazi ya Kiislamu. Hivi kweli mwanafunzi ataweza kufanya hivyo? Bimaana kwamba mwanafunzi haangalii maneno yako, anaangalia vitendo vyako, anakufuata wewe. Tusije tukachukua kauli zile za kwamba msinifate katika matendo yangu, fateni ambayo ninaambia. Hapana, Mtume hakuwa hivyo. Mtume alikuwa akiwafundisha watu kwa matendo, vile vile akiwafundisha kwa maneno. Tuje katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Aya hii iliteremshwa kwa Mayahudi, lakini tukija kwenye madhumuni ya aya, basi aya hii ni shamil, yani hata Waislamu inawahusu Waislamu wale ambao kwamba wao wanaamrisha wenzao kwenye kufanya mema, lakini wakati huo huo wanajisahau wao nafsi zao, wanafanya maovu, hali ya kuwa wao wana kitabu ambacho ni Qur'ani, japokuwa wengine walikuwa na kitabu ambacho ni Taurati na Injili, lakini sisi tuna kitabu ambacho ni Qur'ani na tunachukua maelekezo humo. Bimaana kwamba tukichukua maelekezo kwenye Qur'ani ya kuamrisha watu tujitahidi wafanyia kazi ili jamii zetu ziweze kutengenea, basi lazima walimu, lazima mashehe, lazima mababa, lazima makaka wajipambe na tabia njema katika kuelekeza au katika kutoa mafunzo kwa wenzao, kwa ndugu zao au kwa wanafunzi wao. Kwa haya machache ni kushukuruni kwa kuwa nasi katika mwendelezo wetu huu wa nasaha. Mwenyezi Mungu akulipeni kheri kwa kutushajihisha na kutupa miongozo mbalimbali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.